Unaenda wapi? Unaenda wapi? Boss, unaenda wapi? Boss, ngoja kwanza hapa tutakungoja mpaka tusimame. Boss, ngoja mpaka tusimame.
Haya, watu ya Soi, watu ya Moi's Bridge. Unajua nasema Soi kwa sababu tuko Soi. Watu ya Moi's Bridge, hamjambo? Muko salama? Mimi nataka kuwauliza nyinyi, muko katika Kenya Kwanza ama kazi kwanza? Muko katika wale wanatafuta cheo ama mnatafuta Kenya Kwanza? Muko kwa wale wanataka kubadilisha katiba ama tubadilishe uchumi? Basi tumetembelewa hapa na wageni na hatutapoteza wakati kwa sababu wageni wanataka kurudi Nairobi. Wacha nimkaribishe kiongozi wa Ford Kenya, Moses Masika Wetangula.
Wana Moi's Bridge, hamjambo? Hamjambo tena. Nawaomba wale wenye mabango teremsha, hata wale wa nyuma wanataka kutuona. Mulembe, mulembe swa, mulembe te, chamuketugu. Leo tumekuja hapa kama wana Kenya Kwanza. So nikisema harambee, nipe Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Nikisema kazi ni kazi, pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Naona hapa Moi's Bridge mko chonjo. Tumekuja hapa leo kuonana na nyinyi mundu mundu. Mimi na wenzangu wa Kenya Kwanza, Chief Hustler William Samoei Ruto ako Marekani. David Musalia Mudavadi ako Marekani. Weta ndiye analinda ng'ombe leo, ng'ombe leo. Mimi nimebaki hapa. Jana nimekuwa Kisii, leo nimekuwa kule Endebess, nimetokea Saboti, sasa niko hapa kwenu kuleta injili ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunataka kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Tunataka kuwaletea serikali ambayo inajali masilahi ya kila mwananchi. Hata mama pima lazima aangaliwe, hata mtu wa bodaboda lazima aangaliwe. Ndivyo tumesema kama Kenya Kwanza, uteremsha hii kitu yako. Hatuwezi kuwa na nchi yenye wakubwa wako juu alafu wanateremsha ile kidogo kidogo wakitaka. Tunataka kuanzia chini kwenda wapi? Juu. Ile ya bottom, bottom, bottom. Kwa nini tunasema bottom up? Kwa sababu 85% ya economy ya Kenya ya kazi iko chini hapa. Iko kwa mwana bodaboda, iko kwa mama pima, iko kwa mama mboga, iko kwa mama duka, iko kwa sisi zote ambao tuko hapa.
Sisi tunataka kama Kenya Kwanza, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, na nataka kuhakikishia ndugu zetu hapa Moi's Bridge, tumezunguka Kenya mzima. I can tell you mbele iko sawa. Hakuna uwezekano yoyote huyo mzee wa kitendawili kutushinda sisi kura. Hakuna. By saa 2 asubuhi Uhuru na Raila miguu juu wameanguka, wanaenda nyumbani. Kwa sababu tunataka Kenya yenye mwananchi wa kawaida ana uwezo, ana haki ya kuchagua kiongozi anayetaka. Nyinyi mnakumbuka mwaka wa 2002 Mzee Moi alijaribu kuleta mradi unaitwa Uhuru Kenyatta. Alipita, alianguka. Alipita, alianguka. Sasa Uhuru naye, kwa Kiingereza tunasema those who don't learn from history run the risk of repeating it. Uhuru naye amekuja, amejivalisha huyo mzee wa kitendawili, anamleta kama mradi wake. Na sisi ndiye tulitembea na mzee wa kitendawili. 2013 Weta na Kalonzo tulitembea na yeye. 2017 Weta na Kalonzo na Mudavadi tulitembea na yeye. Wacha niwaambie ndugu zangu, huyo mzee ni mzigo mzito. Huyo mzee ni mzigo mzito. Na Uhuru atapinduka tarehe 9 mwezi wa 8, atajipata wameanguka kwa matope wote wawili. Jambo la kwanza, serikali ya awamu ya 5 ya Kenya Kwanza itaangazia mambo ya mkulima. Bei ya mbolea saizi imegonga 6,500. Wakati tuliacha serikali na mzee Kibaki, mbolea ilikuwa shilingi 2,300. Baada ya awamu ya kwanza ya Uhuru na Ruto, mbolea ilikuwa 2,500. Tangu Uhuru na rafiki yake wasalimiane ile famous handshake, mambo imeharibika Kenya kila mahali. Wamekopa madeni kiholela, na sasa sisi tunataka kuambia wananchi kutoka serikali ya awamu ya 5 ya Hasla na Weta na Mudavadi na Kindiki na Gachagua na Aden Duale na wengine, tukiingia hakuna siku bei ya mbolea itazidi shilingi 2,500 Kenya hii. Na hii tutaweka sheria with a deliberate government subsidy for the farmer. Bei ya mbegu hivyo hivyo, tutawarudishia wakulima ile tunaitwa guaranteed minimum returns, yenye mkulima ukilima mahindi yako hakuna haja ya Kenya kwenda kulipa mkulima wa mahindi Mexico shilingi 4,000 kwa gunia, na mkulima wetu tutamlipa shilingi 2,800. Hiyo lazima tutabadilisha. Tunataka kuona kwamba Kenya hii tunaweka pesa mashinani. Tutatenga shilingi bilioni 100 kwa kiti ambayo itakuja hapa mashinani. Kila ward itakuwa na fund yenye kusaidia vijana. Saizi kijana akienda kununua bodaboda analipa shilingi 100,000. By the time you finish paying umelipa 250. Kweli rongo? Ile pesa tutaleta, kama unakopa shilingi 100,000 utalipa 100 bila kuongeza hata shilingi moja. Ili tulete mashinani ile tunaitwa bottom, bottom, bottom. Jambo la tatu, mambo ya matibabu Kenya hii. Mtu maskini akiwa mgonjwa is a death sentence. Akienda hospitali, enda leta title deed, enda leta nini, hata hospitali zinakwamia miili ya watu wetu. Tukiingia mwezi wa 8, kila familia, kila mmoja wetu atakuwa na kadi ya NHIF yenye ukiwa mgonjwa, familia yake ikiwa mgonjwa, unaenda hospitali, Unatibiwa bila kulipa chochote, unaenda nyumbani, kwa sababu a health nation is a productive nation. Tunataka hata kama huna kazi, NHIF italipiwa na serikali, na hii pesa iko ya kutosha. Ndio mnaona wanaiba ingine kwa KEMSA, wanaiba ingine hapa na pale. Tunataka kubadilisha maisha ya wananchi. Jambo la tatu, nchi yetu leo tuko na madeni ya ajabu. Nchi yetu leo tuko na madeni ya zaidi ya trilioni 11 na point 7. Haya, karibu karibu na mnyamaze. Tukiingia mambo ya madeni ya nchi, tutapunguza kukopa mikopo kiholela ili pesa yenu ikuje kwa maendeleo. Hapa mliko, hapa ni Kiminini, hapa ni Likuyani, hapa ni Soi. Munakaa majamii zote za Kenya. We want a Kenya where everybody is happy and peaceful with their neighbors, bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Ndiyo mimi na Musalia tumesema wakati tulisaidia huyo mzee wa kitendawili, wengine walisema sisi ni wazuri. Wakati ametulaghai na kututapeli, tumesema enough is enough. Enough is enough. Ndiyo tumeamua sisi tuungane na William Samoei Ruto. Wangapi wanasema kolabo yetu? Wangapi mnasema iko sawa? Na tunawaomba eh? What is? Who is it? Haya, haya, mnyamaze sasa. Harambee! Harambee! Haya, wale mmekuja msikize. Huu ni mkutano wa national campaign. Nikimaliza kuongea ndio wengine wataongea, sawa? Haya.
Endelea, endelea.
Haya, harambee! Haya, sawa sawa. Haya vijana, sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Harambee! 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 Kenya Kwanza, harambee! Haya, wale mmekuja mnakaribishwa na mnyamaze msikize, sawa sawa, kwa sababu tukipiga kelele tutapoteza kura huko nje. Nilikuwa ninasema sisi kama serikali ya awamu ya tano tutahakikisha tunaangalia elimu ya watoto wetu. Wakati huu tuko na mfumo unaitwa CBC. Huo mfumo umeletea wazazi mzigo wa ajabu. Tutauangalia tuone vile tutauchapa msasa, tuurekebishe, wazazi wapate afueni. Ukiangalia mambo ya elimu, wakati mzee Kibaki alitoka, HELB ilikuwa inapeana loan kwa wanafunzi shilingi 60,000 kwa mwaka. Sasa wamepunguza, imefika shilingi 35,000. Tutabadilisha turudishe pale pale, ili kila mzazi mtoto akienda shule ya TVETs na university waweze kupata Yale HELB ili wasome sawasawa. Nataka kuwaomba vijana, nyinyi ndio mnaumia sana Kenya hii, na serikali yetu ya awamu ya tano itazingatia uchumi wenu. Wakati huu mtu akitaka kukopa pesa unaenda kwa Fuliza au unaenda kwa Shylock. Hata nikitaka kukufinyia 500 kwa simu unasema usiweke kwa hii, weka kwa hii ingine. Kweli rongo? Kwa sababu ya Fuliza. Tutahakikisha pesa ya serikali inafika mashinani kwa kila ward, yenye hata mama mboga anaweza kukopa akitaka 10,000, akitaka 20,000 ili kuinua biashara yake. Hiyo ndiyo tunaita bottom, bottom, bottom. Serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Chief Hustler na Weta na Musalia na Kindiki na wengine, tutahakikisha nchi yetu inakuwa na usawa kwa kila mtu. Nchi yetu inakuwa na usalama kwa kila mtu. Wananchi kuhangaishwa kila mara na polisi itakuwa mambo ya historia. Polisi kushika vijana na kufinya na kutupa kwa River Yala, hiyo itakwisha. Sawa sawa. Wangapi wanasema Ford Kenya, UDA na ANC tuungane? Wangapi wanasema mwezi wa 8 Rais Uhuru Kenyatta ambaye tulimpigia kura, wangapi wanasema awaachilie Wakenya wachague vile wanataka? Nasema hivyo kwa sababu Rais amesema yeye sasa ameingia Azimio, yeye atakuwa kampeni wa Raila, na sisi tumemwambia akiingia kampeni ya siasa atajipaka matope yenye hastahili kuwa nayo. Tunataka aige mfano wa mzee Mwai Kibaki, astaafu polepole, aende wapi? Nyumbani. Sawa sawa. Nataka kumaliza kwa kuwaomba nyinyi nyote mlioko hapa, nyinyi nyote mlioko hapa, kama mnapenda Chief Hustler, kama mnapenda Weta, kama mnapenda Musalia, kama mnapenda Kindiki, kama mnapenda timu yetu yote, tarehe 8 mulale mapema, tarehe 9 muamke mapema, mupige kura ili tuweke serikali ya Kenya Kwanza. Kenya ndiyo tulete uchumi wa bottom, bottom, bottom. Wangapi wanasema watasimama na bottom up? Haya, sasa wacha niwapatie wengine, nataka wengine pia waongee. Na nikimalizia, ye vijana, hii ni mkutano yangu, mnasikia? Kila mtu ataongea at the right time. Unajua, mimi nilipoungana na ndugu yangu Ruto, aliniambia ukija huko kwangu, watu wangu wana heshima, hakuna mtu atapiga kelele. Na sasa naona vijana wanapiga tu kelele kiholela, eh? Nataka kumaliza kwa kuwauliza, kura ya tarehe 9, nyinyi ni watu wa kupangwa? Ati nini? Sema tena. Sema tena, Uhuru asikie. Sema tena. Jambo langu la mwisho, niliona kwa TV juzi kijana mmoja anaitwa Makau Mutua akitukana Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka alikuwa makamu wa rais wa nchi hii. Kalonzo Musyoka ni kiongozi anaheshimika.
Na kwangu binafsi kama Weta, Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu ya karibu sana. I want to tell you, Makau Mutua, you are just but an upstart professor with no track record. We want to tell you, respect Kalonzo because Kalonzo has done for this country what you will never do in more than 10 generations. We want to warn you, we concentrate kazi yako ya kukampenia Azimio, wachana na Kalonzo. Na ndugu yetu Kalonzo, we want to ask you, usiache wakufanyie mzaha, kuja jiunga na sisi ili tutembee pamoja, tuunde hii serikali mara moja. Sawa sawa. Sasa wacha nimpatie Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Haya, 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 haya. Habari Moi Bridge, muko sawa sawa? Najua Moi Bridge iko Uasin Gishu, iko Kakamega, iko Trans Nzoia, si namna hiyo eh? Mlembe, mlembe swa, mlembe me, mlembe te, mlembe mia, chamge, chamge, Gigure Arap Kindiki, Abunu Tharaka Nithi. Haya, asante sana. Naomba kwa ufupi niseme hivi kwa sababu tuko wengi na kila kiongozi hapa ataongea. Hata msipige kelele. Unajua kelele ni ya watu wa Azimio. Sisi watu wa Kenya Kwanza, we are organized and every leader will be respected. Every leader will speak. Hatutatoka hapa mpaka kiongozi wa mwisho aongee. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa mimi swali la kwanza, nyinyi muko kwa team Kenya Kwanza ama muko kwa Kenya Baadaye? Ni Kenya Kwanza, ni Kenya Kwanza ya William Ruto na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Hii Kenya Kwanza ndio muko hapo na Sudi na Caleb na koti moja. Asante sana, very good. Bas, ya pili, tumekuja kuomba ruhusa yenu, tumekuja kuomba ruhusa yenu. Unajua mimi ni mtu ya William Ruto, mtu yake ya mkono ya siku mingi, si mnajua hivyo? Wakati alistakiwa Hague wakiwa na Uhuru Kenyatta, si mliniona huko nikiwatetea mpaka tukashinda kesi ya ICC? Si after that wamenifanya majority leader kule kwa Senate, baadaye nikakuwa deputy speaker, alafu kisirani ikaingia, mtu ya Azimio akakuja na salamu, wakatutupa nje. Sasa tumekuja kuomba ruhusa yenu. Si mnajua mimi ni rafiki ya Hustler? Tumekuja kuwauliza, mungetaka Hustler wa UDA washikane na Moses Wetangula wa Ford Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC tuchukue serikali? Mnataka hivyo? Mnataka hivyo? Nikisema harambee, mnasema Kenya Kwanza, si namna hiyo? Na nikisema chama, nikisema UDA, nikisema chama ile ingine, mnasema Kenya Kwanza, sawa sawa? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Na hiyo ingine ANC. Asante sana. Bas, ya tatu, si tumesikizana tuongee alafu tumalize polepole. Ya tatu, tunataka kusema ya kwamba sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuweka pesa katika uchumi wa mashinani, ndio tusaidie mwananchi wa kawaida aliye hapa Moi's Bridge, biashara yake iinuke, kilimo iinuke, na tukifanya hivyo Kenya itakuwa thabiti. Kuna watu Nairobi hawataki mambo ya bottom up, wanataka pesa ipewe matajiri na mwananchi angojee. Sasa ninawauliza, muko bottom up ama muko kwa hiyo ingine? Mko kwa bottom up ya kuanzia hapa hapa Moi Bridge Hapa kwa kinyozi na mkulima na mtu ya chini, mama mboga na bodaboda, tuanze chini alafu twende juu. Aha, namna hii, hapa chini alafu juu. Mikono wapi? Mikono ya bottom up. Jambo la nne, sisi kama kikosi cha Kenya Kwanza tunataka kutoa ilani. We want to give a warning from Moi's Bridge kwa ule mzee wa kuzimia, Mr. Kuzimia, wewe umetuadaa muda mrefu. Wakenya wametosheka na uongo yako. Your time is up and you and your handshake partner, you are going home whether you like it or not. Wewe mzee wa kuzimia, Mr. Kuzimia, 2 months ago ulienda pale Kakamega and you told the people of Kenya, the farmers of Kenya, that you will talk to your handshake partner, President Uhuru Kenyatta, and you will bring the fertilizer price from 6,000 to 2,000. Je, hiyo fertilizer imeenda chini ama iko juu? Si iko juu? 6,700. So Mr. Kuzimia, stop cheating the people of Kenya. You can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Si namna hiyo? Alafu jana nikakusikia tena mzee wa kuzimia ukidanganya Wakenya kule Nakuru ati utaongea na Rais Uhuru Kenyatta bei ya chakula iteremke. Ati sasa utateremsha hiyo bei wakati utakuwa rais. Kama uko na uwezo kwa kuteremsha bei ya chakula, si ufanye saa hii badala ya kungojea hiyo siku? Si mnataka bei ya chakula iende chini saa hii? Sasa si ni saa hii ama ni mwezi wa 8? So Mr. Kuzimia, my friend, you have run out of options. Alafu pia nimeona wameanza kusumbua Kalonzo Musyoka kwa sababu amesema ukweli. Amesema ya kwamba Kuzimia alikuwa amemwambia ati yeye Kalonzo ndiye atakuwa rais 2022, akamruka. Si amemruka? Si amemruka? Kuzimia ameruka Kalonzo? Si aliruka Weta? Si aliruka Mudavadi? Na yeye huyu mwingine wa Jubilee si aliruka William Ruto? Akaruka Kindiki. Si mtu ya Jubilee aliruka Ruto, akaruka Kindiki na Duale na Murkomen. Sasa imekuwa na hata Sudi, sisi zote tumerukwa. Sasa tunataka kuambia rais wetu, nikimalizia, and before I go there, please, Mr. Kalonzo Musyoka, if they don't want you in Azimio, you are welcome to Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Kalonzo akuje, na tunataka tutume huyu kiongozi wetu Moses Wetangula. Huyu Moses Wetangula ni rafiki mkubwa wa Kalonzo Musyoka. Si namna hiyo? Tumtume alete Kalonzo, tumtume alete Kalonzo, amlete akuje. Wangapi wanatuma Wetangula hapa? Mr. Kalonzo Musyoka, usijilazimishe kwa watu ambao wanakudharau. Kama wamekudharau, come home to Kenya Kwanza. Mshikane na William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kithure Kindiki, tuchukue Kenya. Si namna hiyo? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais wa Kenya, wewe unaenda kustaafu, miaka 10 yako imeisha. Constitutionally you are supposed to go home in 5 months. Tutakuheshimu wewe, enda salama nyumbani, lakini usiende tu hivyo. Tunataka ushike mkono your handshake partner Mr. Kitendawili, muende naye nyumbani. Si namna hiyo? Si washikane waende nyumbani, washikane waende nyumbani. So Mr. President, please don't interfere with the respect we are giving you. We respect you now, we respect you in retirement the same way we respect Mwai Kibaki. But stop trying to impose Mr. Kuzimia on the people of Kenya. Si namna hiyo? Waende nyumbani. Azimio aende, Tinga aende na uhuru wake, waende nyumbani.
Nikisema Azimio mnasema home, si ndio? Nikisema Tinga mnasema home. Nikisema Uhuru mnasema wote waende wapi? Azimio, Azimio, Tinga, Tinga, kuzimia, kuzimia, Uhuru, Uhuru. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa nitampa nafasi Mheshimiwa Oscar Sudi. Microphone nyingine iko wapi?
Bas, watu wa Moi's Bridge mko chonjo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Hata wenye hawaendi kanisa wainue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Na kabla sijaendelea, nyinyi marafiki yangu nyinyi, mtulize. Tulizeni boli, kila mtu ataongea sawa sawa. Harambee! Harambee! Kenya Kwanza, pesa mfukoni. Hapana, hamjashika network. Nataka turudie, unajua mjifunze. Harambee! Kenya Kwanza, eh? Pesa mfukoni. Mimi niko na maneno matatu sawa sawa, na nataka mnisikize kwa umakini. Unajua hapa Moi's Bridge ni cosmopolitan, tuko na kila mtu hapa Moi's Bridge, si ni kweli? Na mimi nataka niwaulize watu wa Moi's Bridge, bado mnataka kuchotewa ama mnataka mkuwe na pesa mfukoni? Kila mtu akuwe na pesa mfukoni kabisa. Niwaulize swali lingine, mkiona ule mzee wa Azimio ako na mwaka 80 na muone Wetangula hako hapa, na muone ma DVD hako hapa, na muone Hasala mwenyewe hako hapa, hata kama wewe ni kibofu, hao watu watapita na wapi? Watapita na wapi? Kuna mahali watapitia? Mimi nataka niwaombe na msikie vizuri. Kuungana kwetu na kina Wetangula na wakina ma DVD, hatujaungana kwa sababu ya ukabila. Tumeungana kwa sababu ya ukabila ingine tunataka tutoe hapa katikati. Mimi najua watu wa Moi's Bridge kazi yenyu ni kazi ya ukulima kwa watu wengi hapa. Watu wa Moi's Bridge tunajua watu wengi hapa wanafuga ng'ombe. Na nyinyi mnajua vizuri sana bei ya maziwa saa hii inanunuliwa shilingi 30, shilingi 35. Kitambo uende upeleke maziwa mpaka ufikishe pale Brookside ama kwingine pale, utakuwa umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Alafu wananunua maziwa yetu na shilingi 35, na wao wenyewe wanauza maziwa na shilingi 120 kwa supermarket. Nyinyi bado mnataka tuendelee namna hiyo? Nyinyi mnafikiri Uhuru Kenyatta anasukuma mtu Azimio kwa sababu anapenda Wakenya? Mnajua kwa sababu gani anasukuma mtu Azimio? Kwa sababu ukienda kwa maneno ya mashamba ni yeye anaongoza. Ukienda kwa maneno ya mabank ni yeye anaongoza. Ukienda kwa maneno ya kuleta mahindi kutoka nje ni yeye anaongoza. Ukienda maneno ya maziwa amekandamiza mafactory zingine zote mpaka hiyo factory moja peke yake ndio imebaki ili wafanye hiyo kazi ya kunyanyaza Wakenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Moi's Bridge, bado nyinyi mnataka kupigia mtu magoti? Wangapi wanataka tubadilishe Kenya hii? Na mimi nataka mtusikize. Mkisikia tukisema bottom up, mkisikia tukisema bottom up, hatusemi bottom up kwa sababu sisi ni wazimu. Hata mimi mwenyewe ni mtu wa bottom up. Mimi nilianza nikiokota makaa wakati imetolewa. Nikakuja nikakuwa makanga kule stage, nilikuwa napanga stage kama hii hapa. Nikatoka hapo nikakuwa mtu wa kuokota pesa kwa gari. Nikakuwa dereva. Leo mimi ni mjumbe. Mimi sielewi maneno ya bottom up. Na ndio mnaonanga nikiongea watu wengine wanafikiria mimi ni wazimu. Mimi nataka Kenya hii tukue equal. Kitu ya kwanza, tunataka Wakenya wote watoto wako wasome shule sawa na ya watoto ya Sudi na ya Wetangula na William Ruto na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunataka mtu akiwa mgonjwa hapa Moi's Bridge asifanyiwe harambee, aende pale hospitali atibiwe, arudi nyumbani. Kitu ya tatu, hatutaki vijana wetu waombe tena handouts. Kuna vijana wengi na wamama wako hapa. Wako hapa Moi's Bridge wanaangalia tu nyama inachomwa pale, hawana kitu kwa mfuko, tumbo inanguruma brrrr.
Ni kweli ama ni uongo? Na ndio tunataka tuwaambie na msikie. Tukisimama na Wetangula na William Ruto hustler mwenyewe na ma DVD, ni kwa sababu tumesema wacha tufukuze wale wakora kwanza. Tunaelewana? Harambee! Harambee! Nataka kila mtu ainue mkono mwenye anaamini Kenya Kwanza inaenda kutengeneza serikali. Ya mwisho, watu wa Moi's Bridge. Nyinyi mnajua uchaguzi inakuja mwezi wa 9. Mimi mwezi wa 8 tarehe 9. Mimi nataka mjipange. Kazi yenu mpige kura. Unajua wale wa jamaa wamekuwa wakituchokora huko juu ati ndio tukasirike tuwapiganishe nyinyi raia. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Moi's Bridge, kama kutakuwa na uchaguzi, kutakuwa na amani Kenya hii, ni hii uchaguzi tunaenda mwezi wa 9 tarehe 8 2022. Kwa sababu sisi tunajua hasara ya machafuko na ujinga. Na mimi nataka niambie wale watu wako pale juu, watu wa Azimio. Kwa sababu ukisikia baba akisimama, William Ruto. Ukisikia Junet akisimama, William Ruto. Yaani hawana agenda, kazi yao tu ni William Ruto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiona hii TV ingine ya Citizen, Citizen TV, na mimi nataka munisikize vizuri nyinyi. 2002, wakati Moi alikuwanga rais akituletea Uhuru Kenyatta, hii ma TV yote KTN na hizi zingine zote zilikuwa upande wa serikali kwa sababu walikuwa wanafuata Nyayo na Nyayo alikuwa mwenye KTN. Hii TV ya Citizen mnaona kila jioni, hata mkutano kidogo wanaleta mapicha ya mkutano wengine kuweka ati wa convince Kenya. Tunataka tuambie watu wa Citizen, mkae na TV yenu, hata don't feature us. Wachana na sisi. Sisi tutaenda na raia. Wachana na sisi. Hii maneno mnafanya kwa sababu Uhuru ndio manager wa campaign ya Azimio. Alafu vice chairman wa hiyo Azimio ni yule jamaa wa Citizen. Tunataka tuambie Citizen, don't feature us as from today. You just go and feature the other Azimio na watu wengine. Wachana na sisi. Tuko na mtandao ya kutosha, vijana wengi wako na masimu hapa, hustlers. Ama namna gani? Si hii ma TV yetu, hii masimu yetu inatutosha tukue featured. Lakini nataka niwahakikishie na msikie na msikie. Uhuru Kenyatta ataenda nyumbani apende asipende. Mzee wa kitendawili ataenda retire apende asipende. Na tunataka tuwaambie hawa jamaa, msidhani Kenya ni ya mtu. Kenya si ya familia ya mtu. Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Na tunataka tuwaambie, msifikiri mumetutisha, mumetupeleka kotini, mumetupatia KRA, mumenitumanishia hata askari 300 na kina wetu wengine wote. So what? So what? Sisi tuko hapa. Walisema William Ruto atakuwa kwa debe, si ako kwa debe? Tunataka tuwaambie watu mjipange bwana. Tutawashinda asubuhi na mapema na tutawashinda na zaidi ya 65%. Watu wa Moi's tunakubaliana? Mnakubaliana? Hebu watu wainue mikono hiyo, tunasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Yeah? Wacha sasa niite rafiki yetu hapa, Chris Wamalwa. Na kabla sijampatia, nataka munisikize kwa dakika moja. Huyu Chris Wamalwa alikuwa kwa Ford Kenya, si ni kweli? Ford Kenya imeungana na sisi. Mujichunge sana. Mnajua ile mtu anaitwa Natembeya? Mujichunge sana. Nyinyi hamna habari. Mkitaka kujua habari uliza Nakuru penye amefanya kazi. Mkitaka kujua habari uliza venye alifukuza watu kule Mau. Ule jamaa nataka tuwaambie, huyu jamaa tutamoldi yeye. Hata kama ako na kasoro ndogo ndogo tutanyorosha mpaka akuwe sawa. Huyu ndiye atakuwa governor wetu wa Trans Nzoia. Tunakubaliana? Wangapi wataunga Chris mkono? Muunge Chris mkono kwa sababu tunataka tutengeneze serikali yenye inabeba kila Mkenya kwa jumla. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu Chris.
Haya, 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 Moi's Bridge oye! Vijana oye! Ford Kenya oye! UDA oye! ANC oye! Weta oye! Ruto oye! Basi kwa majina naitwa Mheshimiwa Dr. Chris Wamalwa, incoming governor wa Trans Nzoia County. Sisi tumekuja hapa siku ya leo kuambia ya kwamba serikali imeundwa, na hii serikali ni ya William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Wangapi wanakubaliana na hayo? Kabla sijaongea, nataka Tuombee Ruto, tuombee nani? Ndio tingatinga akikuja anapata Ruto amekaa sawa sawa. Nyasaye alinda Ruto, Nyasaye alinda Ruto. Tinga tinga ya bolalecha anyola Ruto weghale. Halo, umesikia hiyo maneno? Sisi tukiwa katika Ford Kenya, tukiwa na Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Mudavadi, tulifanya kazi na baba, na baba alisema amebaki na risasi moja, na hiyo risasi alifyatua 2017. Sasa leo baba anakuja, baba hana risasi, risasi hakuna. Risasi yenye iko ni ile risasi ya Kenya Kwanza. Mna support Kenya Kwanza? Mnataka tuform serikali bila baba? Bila baba, si ndio? Si yote inawezekana bila baba? Yote yawezekana bila baba, yote yawezekana. Yote yawezekana bila baba, yote yawezekana. Basi mjipigie makofi. Nikimaliza, naomba His Excellency Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa rafiki yetu wa karibu, sisi tunamuomba akuja aungane na serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tulikuwa na ule baba, na ule baba sio mwaminifu, alikatalia pesa ya Ford Kenya, pesa ya Wiper, pesa ya ANC. Tunataka kuungana na wale viongozi wanaheshimu watu wengine, na sisi tuko na Chief Hustler William Samoei Ruto. Nikimaliza, tunaambia His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta, tunamuomba ensure ya kwamba bei ya mbolea imeenda chini haraka iwezekanavyo. Mtaombea William Ruto, mtaombea Musalia Mudavadi, mtaombea Weta, mtaombea Chris Wamalwa kuwa gavana. Hebu nione wanasema Chris Wamalwa anakuwa gavana. Asanteni sana na Mungu amani awabariki.
Haya, tuko na aspirants hapa, nataka niwapee tu waseme majina haraka haraka ili tumalize, kwa sababu hao wadosi bado wanaenda Nairobi. Haya, huyu mtu anaitwa Dr. Meli, sema.
Haya, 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 harambee! Harambee! Kenya Kwanza. Mimi ninaitwa Daktari Elias Kipchumba Meli, incoming MP Soy constituency. Tumesema kuwa tunasimama na Kenya Kwanza. Tumesema kuwa tunataka heshima, heshima kwa Mheshimiwa Daktari William Ruto, heshima kwa Mheshimiwa Wetangula, heshima kwa Mudavadi na Kenya Kwanza mzima. Tunataka tutibu nchi yetu ili tuweze kukuwa na nchi ya amani na usalama. Hebu tuone mikono ya Kenya Kwanza. Mungu na awabariki. Soy iko sawa na daktari. Asanteni.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Silas Lagat, incoming MCA Moi's Bridge Ward. Nasema Mungu mbele, Mungu. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Mbele yenu ni Caroline Kemboi Birgen, mama mtetezi wa Moi's Bridge Ward. Ninaomba kura zenu. Jinsi Mheshimiwa Sudi amesema, Moi's Bridge ni namba 2 kwa revenue, lakini watu wetu wanahangaika. Ukiangalia hiyo soko ambayo watu hawana imebomolewa. Kwa hivyo muunge mama mtetezi hawatetee. Harambee! Pamoja.
Haya, funga hapo.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Mesha Chapakazi. Na hii Kenya Kwanza, mi naomba kiti ya MCA Moi's Bridge. Na mimi nimesomea economics. Mimi sasa najua kupanga maneno sawa sawa hapa chini. Kenya Kwanza ikileta pesa, itapata hapa Mesha Chapakazi, mambo inakuwa sawa. Na ninajua kwamba tukiempower mama, tumeempower kila mtu. Si iko sawa? Nasema ya kwamba kura zitapofikia mpigie Mesha Chapakazi. Na ninasema kwamba niko MCA, kila mama.
Atapata kuku 100 na chakula hadi kuku itege. Ya, niko hapo na Wetara, my friend. Thank you.
Asante sana. Haya, tuko na Karori hapa. Katabongo Ibrahim. Namna wewe. Tuko na Karori hapa.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Wakili Kipchumba Karori. Nimefurahi kuja hapa na tunasema hivi, serikali ya bottom up ni serikali ya mkulima. Tunataka bei ya mbolea ikuje chini. Tunataka bei ya maziwa iende wapi? Tunataka biashara ndogo ndogo iheshimiwe. Watu wa bodaboda wapewe heshima. Mama mboga waache kusukumwa na kaunti. Hiyo ndio sera nataka tuende Senate tunyoroshe. Harambee! Pamoja.
Asante sana. Upande mwingine niko na Feska Kangogo, mama pia anaomba gavana.
Haya, haya, Moi's Bridge oye! Bwana asifiwe. Kenya Kwanza, UDA. Asante sana. Kwa majina naitwa Veska Kangogo, na raundi hii tumesema ya kwamba tunataka tubadilishe mtindo ya uongozi hapa Uasin Gishu. Mimi nimekuwa kule Nairobi na nimeona ile kazi uongozi bora inaweza kufanya. Nyinyi tunawasikia sana, lakini raundi hii nani ameona mwiko? Wangapi wanaheshimu mwiko? Raundi hii mama ataingia kule afanye kazi awalishe nyinyi watu wangu wa Moi's Bridge. Ya mwisho, hatukubali mtu anatugawa katika misingi ya kikabila. Moi's Bridge hapa ni nyumbani pa kila mtu, na msikubali kuuziwa uoga. Raundi hii kama wamama tutawashikilia wazee, vijana na watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba tuko na uongozi bora. Mungu awabariki na awatendee mema. Moi's Bridge oye!
Harambee! Harambee! Huyu ni Ambassador Sarah Serem, amejumuika na Kenya Kwanza kupitia barabara ambayo inaendeshwa na Dr. William Samoei Ruto. Huyu ni mama alisimama akanyorosha mshahara ya public service, amekuja tupangane tufanye kazi ya kila mmoja wetu. Raundi hii ni mama mchapakazi. Raundi hii ni mama mchapakazi, Ambassador Sarah Serem.
Harambee! Harambee! Vijana power! Warembo mwa! Mimi naitwa Alan Kiprotich Chesang. Mimi ndio kitinda wa huko Trans Nzoia, mtetezi ya wamama. Mimi ndio najua wale wamama wote wako hapa, wengi wao hawana transport ya kwenda nyumbani, si ni kweli? Mimi ndio najua vijana hapa hawana kitu ya kucheza Betika na SportPesa, si ni kweli? Mimi ndio kiongozi mtetezi wa Trans Nzoia. Mimi ndio nitaangalia pesa inaingia mpaka mashinani. Na kwa hayo machache, sisi tumejiunga na Kenya Kwanza. Kenya nini? Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Senator wa Trans Nzoia Alan Kiprotich Chesang. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Tafadhali nyinyi vijana sikiza, eh? Hii mkutano ni ya national. Sasa mkianza hii tabia, si mkae tu unajua kura yako penye enda bwana. Waacha kupigia watu kelele, hapana, hapana. Sasa nachukua nafasi nisimamishe koti moja na wewe koti moja uongee na watu yako bwana.
Haya. Haya, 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 haya. Basi nikisema harambee tuseme Kenya Kwanza. Mnasikia? Nikisema harambee ya pili Tuseme Wetangula na Ruto, sawa sawa. Harambee ya tatu Mudavadi na Ruto, sinaona. Alafu harambee ya nne ni koti moja. Haya, harambee Kenya kwa harambee, harambee, koti moja, gavana wa raia, harambee, koti moja. Wetangula, sikia, koti moja. Chunga sana raia. Leo tumekuja hapa kukaribisha wageni wetu na kusema karibu Uasin Gishu. Kuna gavana ambaye raia kutoka bottom up wameleta wenyewe na sauti yao lazima isikike. Hapa Moi's Bridge tunaomba Mungu akinipatia nafasi tutengeneze soko ya wamama. Wameumia sana, wafanyabiashara wadogo wamengoja wakingoja. Tunataka tuhakikishe kwamba tutaunda hiyo soko ili tufanye biashara kwa njia rahisi. Hapa Moi's Bridge is an urban center. Hii ni town ndogo ambayo tunajua tunapata ushuru mingi sana. Lazima tutengeneze mambo ya maji, wakuwe na maji, wakuwe na public utilities ili sisi tukuwe na biashara bora. Na kwa sababu tunaheshimu hili kazi ya national government, hapa tumesema Mheshimiwa Sudi na Mheshimiwa Wetangula, tunaamini uungano ya UDA na Ford Kenya na ANC, hakuna uwizi ya kura. Hakuna uwizi wa kura. Tunajua jamaa amezoea, lakini tunapatia warning saa hii kwamba usithubutu na usifikirie na hata usikumbuke kwamba utaiba kura leo. Chunga kabisa, tunakujua. Harambee! Harambee! Thank you very much.
Haya, sasa wacha nirudishe kwa gavana wa baiskeli akuje aseme pia.
Harambee! Harambee! UDA, kazi ni kazi. Kwa majina ni Solomon Maritim, najulikana kama gavana wa baiskeli. Leo nimekuja hapa Moi's, nikuje niwaombe kura. Nimekuja naomba kura kwa unyenyekevu. 2017 niliwania gavana hapa Uasin Gishu, mimi nikawa namba 3. This time mimi nimerudi, mimi nikiwa kijana wenu, najua shida zenu hapa, biashara mengi tumekuwa hapa, najua shida mengi wanabiashara wamepitia. Mimi nilisomea biashara na hamtakuwa na shida. Mimi nimewafanyia mpango mengi, nimeweka milioni 10 kwa kila ward yenye kila mtu atapata hiyo pesa, na tukiwa wanabiashara nyinyi mtapata. Kila polling station atapata nusu milioni, na sisi wote tutagawana. Haya, kwa majina ni Solomon Maritim Kiptarbei, gavana wa baiskeli. Munikumbuke ikifika mwezi wa 4. Asanteni, Mungu awabariki. Kongoi mising.